Ndugu wa Tanzania, ndugu wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, nianze na maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Mtanzania. Kwa Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tukiwa kama Watanzania wenye uwezo wa kufikiri na kusimamia haki na kujenga umoja wetu, napenda niliseme hili na nitoe maelezo mazuri yenye utulivu, yenye nidhamu kubwa na unyenyekevu, kutokana na maneno aliyasema Baba Askofu leo, wakisema ni tamko la Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Sasa kama sijui ndivyo ilivyo au ni maneno yake Baba Askofu. Nichukue fursa kwanza kusema ninaheshimu sana Kanisa Katoliki. Siliogopi, ila ninaliheshimu sana kwa sababu ni kanisa kubwa duniani, ni kanisa ambalo limefanya mambo mengi nchi hii ya kihistoria. Ni kanisa ambalo marehemu baba yangu alibatizwa kanisa hilo, kipaimara alipata hapo. Ni kanisa ambalo hata mimi Mwaipopo ninayesema hapa nimepata ubatizo hapo. Padri wangu aliyenibatiza alikuwa anaitwa Padri Rudi, alikuwa ni Mjerumani. Padri aliyenipa komunio ya kwanza alikuwa anaitwa Padri Geoffrey, alikuwa ni Mwingereza na alinipa na kipaimara huyo Padri Geoffrey. Ni kanisa ambalo nimekuwa katika mazingira ya Katoliki na baadaye nikaokoka. Nikaokoka nikawa mlokole, yani mokovu, nikaachana na Ukatoliki. Kwa ni kanisa nalolijua uwezo wake, nguvu yake na misimamo yake. Nimeingia kwenye wasiwasi kubwa kumsikia askofu anasema maneno haya. Hebu tumsikilize kwanza.
Tu sisi wananchi kulinda amani ya nchi yetu, kwa sababu amani inapatikana kwa shida sana, na tukipoteza hatutaipata. Katika hali ya kawaida, nani anaharibu amani? Anayetumia nguvu na kusisitiza uchaguzi uende anavyotaka yeye, au yule anayesema jamani, turudi mezani ili tuangalie mifumo yetu ya uchaguzi, kwani mfumo wa sasa hauwezi kutupatia viongozi wa haki na kweli. Kwa maana hiyo, kama amani inapatikana kweli kwa kurudi mezani, kwa maana hiyo wote waliokamatwa kwa kudai haki, wakiwemo viongozi wa vyama vya kisiasa, waachiwe haraka na bila masharti, na wengine wasikamatwe wala kusumbuliwa, na pia mihimili isiingiliwe, mbali itende kazi zake kwa haki. Demokrasia. Madikteta wengi duniani na hata hapa Afrika hawataruhusu uchaguzi ufanyike, kwani wataogopa uchaguzi ukifanyika hawatachaguliwa, na kama wataruhusu uchaguzi wataharibu mifumo ya uchaguzi ili wabaki madarakani. Tanzania hatujafika huko. Watu wasipochagua kwa uhuru, demokrasia itakufa. Hii ni nchi ya waelewa, nchi ya wastaarabu, nchi ya wachamungu na wenye kupenda demokrasia na amani. Katika misingi ya demokrasia, mamlaka ya serikali yanatokana na serikali iliyochaguliwa kihalali. Demokrasia ya ukweli, viongozi watawajibika kwa wapiga kura. Kura ni wakala wenye nguvu. Wananchi wasiporwe nguvu yao ya kupiga kura na kuchagua. Kasoro zilizojitokeza zinapaswa kurekebishwa haraka Na kukiwa na nia ya dhati kutoka kwa wahusika, muda unatosha kabisa kufanya hayo marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu. Wito ya kwanza, tuiombee nchi yetu iwe nchi ya amani na kuwa na viongozi wa haki na wazalendo. Ya pili, sauti na vilio vya watu visikilizwe. Tatu, wahusika wakae na wadau wote wa uchaguzi kuruhusu mabadiliko yale ya lazima kabla ya uchaguzi mkuu. Mwisho, kila mtu amwogope Mungu na kuisikiliza dhamiri yake, sauti ya Mungu inayozungumza ndani mwetu. Mwisho, kwa ninyi ndugu zangu Wanalindi na wengine mlioko hapa.
Nafikiri mmemsikia baba askofu anaitaka serikali sasa, anasema imwachie Tundu Lissu, anaiamuru mahakama, askofu wa Katoliki huyu, imwachie Tundu Lissu haraka sana bila masharti yoyote. Huyu ni askofu ndugu zangu wa Tanzania. Huyu ni askofu ndugu zangu wa Tanzania. Sasa hebu tuchukulie askofu kasema hivyo, alafu asimame na shehe. Nisikilizeni kwa makini wa Tanzania wenye akili timamu, tusije tukaiweka rehani hii nchi kwa ushabiki wa vyama vyetu, kwa sababu nilitegemea Pasaka ya leo maaskofu na mapadre waeleze kifo cha Yesu msalabani kinaleta ukombozi gani kwa wanadamu. Watueleze nini maana ya Pasaka. Watueleze tutaisherekeaje Pasaka na kufa kwa Yesu Kristo ambaye kwa imani ya Kikatoliki ni mwana wa Mungu, mwana aliye hai. Nilitegemea hivyo. Lakini nashangaa sikukuu ya leo Pasaka yote imewekwa pembeni. Kilichokuwa kinazungumzwa ni maneno ya kisiasa. Ni maneno ya kisiasa ya wanasiasa. Yaani kachukua askofu maneno ya kisiasa ndio kayazungumza yeye kwa niaba ya Chadema. Sasa hivi kweli kwa akili ya kawaida mahakama ni chombo huru kikasemewe na askofu? Kwa hiyo serikali iache kufanya kazi yake au mahakama iache kufanya kazi yake imsikilize askofu, imwachie Tundu Lissu kwa ajili ya askofu? Swali lingine, baba askofu, wewe ni Mtanzania na ni mzalendo, unataka kuniambia serikali imeanza kukamata leo wanasiasa? Kwa nini kwa Chadema ambaye ni huyu Slaa, huyu Tundu Lissu umesimama umesema hivyo, Mkatoliki mwenzio? Unataka kuaminisha nini wasiokuwa Wakatoliki? Unataka kuaminisha nini wasiokuwa Waislamu? Mbowe alishawahi kukamatwa akapewa kesi inayofanana na hii, mbona mkusema hivyo? Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wakati wa kafu kweli kweli. Omar Maita alijiita yeye Ngunguli, Kafu alijiita Ngangali. Watu walipigwa, watu walikufa kule Zanzibar, watu walikimbia nchi, walikimbia kisiwa wakaenda kukaa Mombasa, Kenya. Na Mkapa mwenyewe ameandika ndani ya kitabu chake, anakiri katika dhambi kubwa iliyokuwa ikimuumiza William Benjamin Mkapa ni kuua wale watu wa Pemba na kuwafanya kuwa wakimbizi. Semeni ukweli nyinyi maaskofu wa Tanzania. Semeni ukweli nyinyi mababa askofu. Hapana, leo itabidi niyaseme haya. Sina maana Wakristo wote wanakubaliana na haya, hapana. Naomba ili mnielewe. Sina maana Wakristo wote wanakubaliana na maneno ya askofu huyu. La. Wako Wakristo wanachuja, hawaendi kwa ukereketo wala kwa ushabiki. Wako Wakristo wakimzungumzia Tundu Lissu, unaona mtu anamzungumzia kwa haki kabisa, mpaka unaweza ukashawishika ukamsikiliza. Na kuna watu wanazungumza kwa ushabiki, wamebeba begani. Kumbe tutaungana na Kamanda Muliro. Ni kweli mlikuwa mmeandaa watu nyinyi wakuja kufanya vurugu mahakamani. Kwa nini mmekuwa na ukereketwa sana kwa kukamatwa na Lissu? Mbona mkukereketwa alivyokamatwa wanasiasa wengine? Kwani wa kwanza kukamatwa ni Lissu nchi hii?
Hizi ni kesi za kisiasa za kawaida tu. Duniani kote wanasiasa wa upinzani wanakamatwa. Kenya Besigye nimekwambieni yuko jela, mbona na kuna ya Uganda, sole sio Kenya, Uganda. Mbona hawakusema hivyo maskofu? Jaramogi Odinga amewahi kufungwa saa jela amekaa, sio kifungo, kakaa miaka karibuni 6. 4 au 6 kama sikosei, Kenya hapo wakati wa Moi. Kwa nini nyinyi maskofu wa nchi hii, akiwa rais Muislamu tu, akiwa Muislamu tu ndio mnakuwa mnazanga sana baadhi ya maskofu na mapadre na Wakristo baadhi, sio wote. Naomba nieleweke, sio wote. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwani Samia ndio kiongozi wa kwanza serikali yake kukamata wanasiasa? Magufuli mbona aliwakamata na akawafunga Chadema? Mbona mkusema? Tena Magufuli kawafunga kabisa, kawahukumu na akaunti zao zikafungwa. Chadema wote walikwenda kunyando, wamenyolewa na vipala, na Mbowe kanyolewa na kipala kabisa, na shamba amekwenda Mbowe. Kaa chini, Mbowe anakaa. Samia hajamfunga mtu serikali yake. Mbona mkusema? Mbona mkusema kama kweli nyinyi ni wasemaji? Mbona mkusema? Mkapa aliua kule Wazanzibari, mbona mkusema? Sababu vyama vingi vimenoga wakati wa Mkapa na wakati wa Kikwete na wakati wa Magufuli na mama, wakati wa Mzee Mwinyi na wakati wa Nyerere hapakuwa na vyama vingi. Sasa mimi najiuliza tatizo ni nini? Tatizo liko wapi hapa mpaka mababa askofu mnaiamuru mahakama iache kufanya kazi yake ya kimahakama, mnaitaka ifanye mnavyotaka ninyi? Mimi Mwaipopo nasema, na mimi nasema sasa. Sasa wale mnaniambia Mwaipopo kwa nini nasema, mwambieni na askofu. Kwa nini askofu anasema wakati jambo liko mahakamani? Kama kweli mlikuwa nyinyi mna uzalendo na ni wa kweli, mngeandaa utaratibu wa mawakili waende mahakamani wakashindane kisheria ili Tundu Lissu atoke. Hakuna anayefurahi Tundu Lissu kukaa jela. Akikaa jela mimi sifaidiki chochote, asipokaa jela sifaidiki chochote, akikaa sipunguki chochote, akiachiwa sipunguki. Lakini tufike sehemu tuheshimu, hii ni serikali kamili halali, imechaguliwa kwa kura za Watanzania. Na kama mnasema serikali iliiba, leteni ushahidi imeiba wapi, ili na sisi tuseme sasa, tuiambie serikali kwamba serikali uliiba hapa na hapa na hapa, lakini hamtuletee ushahidi. Mnakaa mnatulaumu muongo na nyinyi hamsemi ukweli. Mnaweza. Mimi sitetei serikali, natetea taifa, nchi. Serikali ya Rais Samia itapita, ilipita ya Magufuli, ilipita ya Kikwete, serikali zitapita. Mimi nasemea nchi. Serikali itapita, na rais ni taasisi. Rais ni taasisi. Hata ukiwa rais wewe, askofu, nikiwa mimi, akiwa Mbowe, akiwa Tundu Lissu, lazima taasisi hiyo iheshimiwe. Lissu akukamatwa kwa kosa la kudai haki? Hapana. Msidanganye watu, msipotoshe watu nchi hii. Mnatengeneza maneno ya uongo. Msidanganye Watanzania, Watanzania wajinga hawapo tena. Lissu amekamatwa kwa kosa la kutoa maneno yanayoweza kaashiria uvunjifu wa amani. Ndio kakamatwa kosa lake. Amesema kama haitokuwa hivi, reform haitosikilizwa, tutakinukisha. Zipo komenti zake nyingi anasema hivyo. Mkitaka nitakuonyesheni. Tutakinukisha, tutasimamisha uchaguzi, bora liwalo na liwe, tutapa. Sasa hayo maneno ndio yamemkamatisha. Utakinukisha ina maana una jeshi pembeni linalotaka kuipindua serikali halali. Serikali. Sasa kama utakinukisha, njoo utuambie utakinukisha kwa kipi? Ndicho alichokamatiwa Tundu Lissu. Lissu hajakamatwa kwa kudai haki, hapana. Na kuna utaratibu namna ya kudai haki. Kuna utaratibu namna ya kuidai hiyo haki. Haki inaweza kuwa ya kwako, lakini namna unavyoidai haki unaidai kitofauti. Sasa mimi kidogo hapa, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mtanisamehe. Leo nimepigiwa simu na watu wa Chadema wengi sana. Haki ya Mungu, wengi wananipigia. Wanasema Bwana Mwaipopo, sisi ni Chadema, Tena mmoja kanipigia video call namuona na akavaa combat. Anasema tunashindwa kusema ndani ya chama. Lakini mifumo inayofanywa na mwenzetu Tundu Lissu na mwenzake Heche ni mifumo ya kuvuruga chama. Tumeacha sasa siasa, tumebaki kupambana na serikali kwa njia ya kiharakati. Wananipigia simu wananiambia. Na wananiambia mambo mengi sana, lakini sitaki kuyasema hapa kwa maslahi ya nchi yangu. Chadema wenyewe wananiambia. Juzi kiongozi mkubwa tu juzi Kanita tumekutana naye ameniambia. Kaniambia mambo yote ya Chadema. Ni mtu wa Chadema. Lakini wanasema wanashindwa kusema wako ndani ya chama, wakisema wanadhibitiwa. Na wengine wanataka wagombee ubunge na udiwani. Na wanasema maisha yao ni ya kisiasa. Sasa mnapokuwa mnasusa mnawavuruga, wanakosa na wao amani, ila wanashindwa kusema wako ndani ya chama. Hawezi kujitekenya wakacheka wenyewe. Kwa mimi nazungumzia baba askofu wa Kristo, mnatutia mashaka. Sasa kama nyinyi mnasema hivyo, aya na shekhe ainuke na yeye aseme amtetee Samia kwa sababu Muislamu mwenzake. Alafu asimame na Mkristo mwingine amtetee makamu wa rais ni Mkristo mwenzake. Asimame na Mkristo mwingine amtetee katibu mkuu wa CCM si Mkristo na yeye. Asimame na Muislamu amtetee rais wa Zanzibar. Hii nchi itakuwa nchi? Itabaki kuwa nchi kweli? Hatuoni tunaenda kuichoma nchi kwa udini. Tunaenda kuichoma nchi kwa ukanda. Tunaenda kuichoma nchi kwa ukabila, kitu ambacho ndani ya nchi yetu hakipo kabisa. Hakipo kabisa. Hakipo. Kwa hiyo mimi binafsi nilitegemea Katoliki kwanza ingemkanya Tundu Lissu. Ingezungumza kwa nini umekamatwa. Ingemkanya. Lakini kama tunaendesha nchi kwa mifumo hii, nchi tunaenda kuichoma. Labda niwakumbushe tu ndugu zangu wa Tanzania, mapigano ya Burundi, mapigano hasa ya Rwanda na mapambano yaliyoko sasa hivi Kongo, chanzo kikubwa ni maaskofu na mapadri wa Katoliki. Na wakumbusheni ukweli, hata waliofungwa pale Rwanda asilimia kubwa walikuwa ni maaskofu na mapadri. Na kama uongo pingeni kwa hoja. Pale Rwanda maaskofu waliingia na Burundi kwenye mauaji ya ukabila. Maaskofu Watusi wakabaki na Watusi, maaskofu Wahutu wakabaki na Wahutu. Wanawaua watu kwa kuangalia pua. Katika miji ya Kiislamu pale Rwanda, Kigali, Magerwa, nimekaa pale Nyamirambo. Nyamirambo naijua, nimekaa ninavyozungumza kama naiona pale Rwanda, Kigali. Pale Nyamirambo ndio eneo la wakazi Waislamu watupu Nyamirambo. Kwa sababu kule wenzetu wanakaa kwa mafungu. Ukienda Burundi pale Bujumbura, Bujumbura pale Buyenzi na Rumonge katika nchi ya Burundi. Rumonge na Buyenzi ndio eneo kubwa linalokaa Waislamu. Nendeni mkaulize historia ya kule Burundi na Rwanda. Hao maneno niliyotaja, hakuna Muislamu aliyeinua mkono kumzuru Muislamu mwenzake au kumzuru Mkristo kwa sababu ya utusi na uhutu. Hakutokea. Lakini maeneo yote wanaokaa Wakristo, sijui Cibitoke, sijui Buterere, Kayanza, Ngozi, Gitega, Nyanza-Lac, Makamba, kote nimefika na kujua Wakristo waliongoza mauaji pale. Kama mpaka Buyenzi, mpaka nani pale unatoka Burundi unakuja Ngozi, kuna eneo moja hivi kanisa Katoliki. Padri aliwaambia njooni nikuficheni watoto, wakawaficha, kaingiza ndani ya kanisa, kachoma kanisa. Sitaki kusema kabila gani, sitaki kusema huko. Lakini tukumbuke kwamba mauaji ya Burundi na Rwanda, Katoliki au Wakristo ndio waliendekeza. Huu ni ukweli nasema, kama mtachukia chukieni. Wao ndio waliendekeza. Mauaji ya Kongo, fitina ya kanisa Katoliki liliandamana kumtoa Joseph Kabila. Juzi tu hapa Kabila akatoka akawaachia nchi. Sasa leo kuna amani Kongo, mbona wanajuta, anasema ni bora tena Kabila aliweza kuimudu Kongo.
Wanasema bora ya Kabila kuliko Tshisekedi. Kongo inachomeka. Nini? Kanisa Katoliki. Katoliki, kuweni wa kweli. Kuweni wa kweli. Hata hapo Kenya hamkumbuki kwamba kuna watu walienda kuuawa kanisani wakachomewa ndani ya kanisa? Hamkumbuki katika mapigano yale ya Odinga na Mwai Kibaki? Hamkumbuki hayo? Sasa tumuombe Mungu tusifike huko. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu tusifike huko. Na Mungu atusimamia ile nchi yetu. Mnavyofanya Katoliki lazima tukwambie ni si vizuri. Japo si Katoliki wote. Naomba nieleweke sana na nukta yangu. Si Katoliki yote, si Wakristo wote. Wako Wakristo wanajitambua, ni watu wenye akili na maarifa. Na mimi binafsi hapa nilipo sisemi kwamba namtetea Rais Samia eti kwa sababu ni Muislamu. Hapana, siwezi kufanya dhuluma hiyo na dhambi hiyo. Rais hayuko pale kwa ajili ya kutetea Uislamu wala Waislamu. Wala Philip Mpango hayuko pale kwa makamu wa rais kwa ajili ya kutetea Ukristo wala Wakristo. Wanawakilisha nchi na kujenga taifa la watu wa aina moja. Lakini napata kigugumizi, baba askofu unatoa command, unaamuru kwamba wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wewe askofu ni nani katika nchi? Wewe ni nani katika nchi? Wewe ni kiongozi wa kiroho, huna mamlaka. Hata waziri, hata rais hawezi kuingilia mahakama. Ina maana uko juu ya rais. Iangalieni haya mambo ndugu zangu. Angalieni haya mambo. Kule Zanzibar walikamatwa mashehe. Mbona walikaa jela mpaka tukaiachia mahakama ifanye kazi yake na serikali? Wamekaa miaka 9 wameachiwa. Hakuna shehe hata mmoja aliyesema. Hakuna hata mmoja aliyesema. Sasa tuko na imani kwamba kama wakufanya watatoka. Na nyinyi kwa nini msipange tu kwamba kama Tundu Lissu hakufanya chochote, hana hatia, hata wangejenga kesi serikali ya kusema kwamba yeye ni muhaini, gaidi, sijui. Na hakuna aliyesema mahakama haijatoa judgment. Kwa nini mnahangaika? Hilo ni shtaka limepelekwa na polisi waliochunguza. Atakayethibitisha kesi kosa hilo ni mahakama. Tundu Lissu hajafungwa. Kesi yake bado mbichi, ni fresh kesi. Hajaletwa hata misheni moja. Kwa nini kumekuwa na maelekezo namna hiyo kutoka kanisani? Kwa hiyo Watanzania, nakuombeni muwe makini sana. Hii ni nchi yetu. Narudia tena, hii ni nchi yetu. Sio mali ya shehe wala mali ya askofu, sio mali ya padri wala mali ya imamu. Hii ni mali ya Watanzania wote. Rais Samia Suluhu hakujiweka, mlimuweka wenyewe. Mlimpa makamu wa rais wenyewe, na mkijua makamu akifa rais, makamu ana advance. Haya, hatia yake nini? Kama uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Wanamtaka rais watamchagua, wasimtaka wamchague. Si basi. Sanduku ndio litakaloamua, sio askofu wala shehe. Mnakosea sana. Mnakosea sana. Mnavuruga mno maaskofu. Nyinyi ni watu mliokwenda shule. Sikutegemea kama mtakuwa na midomo hiyo katika sikukuu ya Pasaka. Mnakwenda kujadili serikali kanisani. Tena unasemea pale juu ya madhabahu ya Bwana. Kwenye madhabahu ya Bwana. Kwenye altare ambapo baba askofu ulipaswa usimame pale useme Bwana awe nanyi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nilitegemea ufanye hayo pale madhabahuni. Unakwenda kujadili kesi. Sio kesi ya kidini. Tundu Lissu sio padri wala sio mchungaji wala sio askofu. Ni muumini wako tu wa kawaida. Kwa kila anayeharibu nchi aachiwe kwa sababu yeye ni Mkatoliki au Mkristo. Kila anayeharibu nchi aachiwe kwa sababu yeye ni Muislamu. Tusifanye namna hiyo. Tunajivunjia heshima nchi. Katoliki mmewekeza vitu vingi ndani ya nchi. Mmenufaika sana na nchi na bado mnanufaika.
Acheni Samia atawale, Rais Dr. Samia, ukifita muda wake na atakuja mwingine tawala Mkristo, na kumheshimu ni lazima, hata we Mkristo au mpagani, lazima tumheshimu. Namalizia mada yangu. Kuna mtu mmoja akasema, Mwaipopo unaenda haraka haraka sana kuhusu tiba, hem tueleze kwa utaratibu. Sasa nisikilizeni, nilisema jana hivi, kwanza nataka watu wajue uchawi uko na wachawi wapo na washirikina wapo, na ndio wanaoharibu maisha ya wanadamu. Wachawi, washirikina ndio wanaoharibu maisha ya wanadamu. Mwenyezi Mungu hakutuleta sisi tuharibikiwe. Kuna watu wanalala usiku, akilala utafia anafanya tendo la ndoa, anaota ndoto za kutisha. Mwingine anaweweseka usiku, mwingine anaota anaingiliwa au anaingilia, mwingine akishika pesa haikai, akiamka hivi anakuwa mtu wa maradhi tu kila siku, magonjwa yasiyokatika. Usipate shida, tunayo mafuta yetu haya hapa, na labda nizungumze tu kwamba hii ni zeituni inayotoka Palestina. Zeituni jana nimeeleza na mnisikize kwa makini, ziko aina nyingi. Inatoka Spain na Italy kwa ajili ya watu wenye cholesterol. Sasa hii inatoka Palestine, yanaitwa mafuta ya nuru kwa sababu ni nuru juu ya nuru. Kama Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mafuta haya kwa uwezo wake, wallahi mwili wako utapata nuru. Hata kama una matatizo ya kichawi mwilini, mambo yako hayaendi, yanaharibikiwa, kuna watoto wa kike waolewi wala waoi, migogoro nyumbani ya kifamilia, mtoto anamchukia baba, baba anamchukia mzazi, migogoro ya kindoa, yote ni mambo ya kishetani. Acha kwenda kupiga ramli, tumia mafuta haya popote ulipo, tunakutumia kwa njia ya DHL. Kama uko nje, kama uko Tanzania tunakutumia kwa njia ya kawaida tu. Kuna watu wana maradhi yasiyotibika, ganzi na jaa miguuni, ganzi na jaa miguuni, mikononi, maumivu makali ya mwili, tumia mafuta haya. Wale ndugu zangu wenye kisukari, kaka, hii dawa ni nzuri sana, inatibu watu wengi sukari. Mlioko Ulaya, mlioko Afrika, Uarabuni na Asia, popote mnapotoka kwenye chaneli yetu, wallahi billahi, sukari ni ugonjwa mbaya sana. Sukari unaweza kusema umelogwa, inaleta matatizo ya mwili mzima, inaua mpaka nguvu za kiume, macho na kadhalika. Hii dawa unatakiwa utumie hizi boksi 4 mpaka 5. Ni dawa ambayo nzuri, imethibitishwa, imehakikishwa, na nashukuru Mwenyezi Mungu, dawa hizi tupo ubia na watu kutoka China, ndugu zetu Waislamu wa China. Usishangae wa China wako Waislamu wazuri wanafanya utafiti. Ndugu zetu kutoka Uturuki tunashare nao idea yetu. Mungu kajalia dawa hii imekuwa ni gumzo duniani, wale watu wenye sukari. Na hii dawa inakwenda kurekebisha kongosho. Na watu wengi nimeona mitandaoni, sukari, sukari. Hebu tulizeni akili zenu. Simpondi mtu akamwambia tulizeni akili. Sasa hivi kila mtu ni tabibu. Lakini tulizeni akili, Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Hii dawa kama Mungu atakujalia utaipata. Wallahi nakuapia, wabillahi watallahi, sukari yote inakwisha. Na wale wenye matatizo ya tezi dume, shehe, usiende kupasua kufanya operation, dawa zipo, dunia hii nyembamba, unapona. Wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, unapona. Matatizo ya mshipa wa ngiri, hernia, au yule mtu anayeanguka kifafa, huyu wa kifafa ndio namtibu kama nimesimama. Mtu yote anaanguka kifafa, wewe tupigie simu, hata akiwa Arabuni awe Ulaya, popote tupigie simu, utaenjoy. Na inaweza kuwa ndio mwisho wa matatizo yako baada ya kutusikiliza hapa katika chaneli yetu tukufu. Mimi nimetoa haya kwa sababu ya imani ya taifa langu na nchi yangu. Watu wengi wana matatizo, na tunatoa huduma kwa watu wa dini zote, wa age zote na jinsia yote. Unaponisikia usifumbe macho, kaa vizuri na ujiandae kupata amani na afya bora ya mwili wako. Afya ni mtaji bora kwa mwanadamu. Niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp, na unaweza ukatumia kupiga namba ya kawaida hiyo hiyo.
Watu wa nje mtatumia WhatsApp, tunatuma kwa DHL. Watu wa ndani ya nchi tumia kupiga kwa kawaida. Ushauri tunapokea, maoni, kila kitu. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.